Sasa yako mambo nataka kwa kweli ni asisitize day one, tuende tukayafanye. Ya kwanza, ndugu madc, tukasimamie swala la mapato. Rais alivyokuwa ananiapisha mimi kuwa mkuu wa mkoa siku ile, jambo ambalo liliniingia kichwani vizuri, alilisema sawa sawa, ni umuhimu wa kukusanya mapato. Zangu tukasimamie ukusanyaji wa mapato ya serikali ili taifa letu, mkoa wetu ustawi, lazima watu walipe mapato. Kwa niombe tusimamie, wala sio kwa fujo, lakini tuwe tough ili watu walipe mapato stahili. Na kwenye jambo hili leo na kwenye minada, ni maeneo matatu haya, twendeni tukayaangalie sawa sawa. Ni maeneo ambayo nadhani tukienda ndani tutajua kweli. Kwa nini nimechagua service levy na business license? Inawezekana wenzangu mnajua ama hamjui. Maafisa biashara wanaweza ukaenda ukakadiria wakasema wewe utalipa 500,000 kama business license yako. Leo mfumo haufanyi kazi, ukaacha 500,000, wakakuandikia risiti kabisa ya 500,000. Wewe unaondoka kama mfanyabiashara ukidhani umelipa sawa sawa, na ni kweli umelipa, right? Lakini wale wafanyabiashara wengine wako ambao kwanza either ana kitabu cha pili ama kwenye kitabu haweki carbon paper, anaandika juu juu hivi. Kwa kule chini 500,000 haionekani, afu yeye anakatia risiti 100,000. Ataonekana business license amelipa nayo, lakini cha serikali hajapata mapato yake yote. Kwa nataka muende wakuu wa wilaya tukayachunguze jambo hili, tujue kama mchezo huu hapa upo, sababu wilaya zingine mchezo hiyo ipo, nataka hapa kwetu usiwepo. Na niwaombe wenzangu wa TAKUKURU mtusaidie kwenye hii aspect. Lazima tukafanya uchunguzi tuone, je, business license zote za mkoa wetu watu walicholipa ndio kilichoingia serikalini. La pili ni makusanyo kwenye hospitali. Nako tukaone kama je, kinachokusanywa kinakwenda benki na ndio kinachotokea. Niwaombe sana ndugu wenzangu tukaangalia eneo hilo. La tatu, migogoro ya ardhi ni mingi sana Singida, na hasa wilaya ya Manyoni. Migogoro ni mingi. Dada yangu Kemi, ili huu mzigo wako lazima ukausimamie. Kuna kazi niliacha inafanyika, najua tarehe 20 mwezi huu anatakiwa nipe ripoti na tarehe 20 mwezi ujao. Kubaliana tupande miti religiously, niwaombe sana. Na moja ya maeneo ambayo tulipanga tupande miti pande zote mbili, tunavyoanza mkoa wa Singida kutoka Dodoma mpaka tunavotoka Iramba tunaelekea Tabora. Tupande miti tunapokwenda Arusha. Tupande miti tunapokwenda Tabora upande wa Itigi, tupande miti tunapokwenda Mbeya upande wa Rungwe. Kwa nini nimesema hivyo? Pamoja tutapanda kwingine kote, kwenye mashule tutapanda, kwenye vyanzo vya maji kote. Lakini nataka tutengeneze signature ya Singida, kwamba miti ile ikikua, mtu akiingia tu asema sasa nimeingia wapi? Singida. It will look good. Na ndio tutakuwa na sisi tumeacha majina yetu kwamba hii miti walipanda wale madc na yule mkuu wa mkoa. So niombe wenzangu pande. Nimeangalia juzi Manyoni kule chini wamepanda, lakini ng'ombe wamekula. So nilisema wekeni wanamgambo wa kusimamia. Hatuwezi kunapanda mtu anapitisha ng'ombe. Tuweke adhabu wale wenye ng'ombe walipie miti yetu. Juzi nimepita kwa naangalia, nakuta shimo, nakuta mti majani yote yameshaondoka, yamebaki kama mti kamesimama hivi. Hii effort ni kubwa, tusikubali ipotee. Kwa hiyo na niwaombe wenzangu wa taasisi, na nyie kila mtu kwa taasisi yake apande miti. Nia yetu ni kupanda miti milioni 3 kila mwaka. Mungu akitujalia, kama tutaendelea kupata heshima hii ya Mheshimiwa Rais, tukawepo mpaka 2025, tutakuwa tumepanda miti almost milioni 10. Na waambieni Singida itabadilika, kutoka mahali pazuri pa kuishi, lakini na sisi tutakuwa tumechangia kwa ajili ya kizazi kijacho. Kila nyumba ipande miti 4. Namna nyumba kama mnaona tabu kuwafikia, pelekeni miti shuleni, watoto wanapotoka wapewe miti wapeleke nyumbani wakapande.
Watusaidie kupeleka kwa wazazi wao. Tunakoweza tupeleke wenyewe. Kwa hiyo niwaombe sana wenzangu, hili la miti tulifanye. Ni jambo zuri na ni jambo la heshima na ni jambo ambalo litatofautisha na watu wengine. Kwa hiyo niwaombe kila taasisi wote jamani, kama mna shida kupanda, mna shida ya miche, naombeni mniambie. Kuna NGO zimejitolea zitatupa miche ili tuweze kuipanda kwa uzuri sana. Ikungi wamefanya vizuri sana kwenye kupanda miti hasa hii ya barabarani, lakini sasa muendelee mmalize eneo lenu lote. Lakini sio hiyo tu, na kwenye shule, kwenye taasisi zetu zote. Mimi nataka zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, shule, maeneo yote yenye vyanzo vya maji yazungukwe na miti. Na niwaombe watu wa RUWASA, mnaowapa kazi ya miradi ya maji, wasiwakabidhi kazi hawajapanda miti kwenye eneo la chanzo na pale kwenye tanki. Si kama tunaelewana watu wa RUWASA? Na niliwaambia juzi wakati na saini mikataba kwamba naambia tumekupa kazi hii, tunaomba favor moja na sisi tufanyie, ukimaliza tupandie na miti. Tukifanya hivyo tutaweza kupanda haraka sana. Jingine ndugu zangu, Singida sisi ni wakulima. Niwaombe tuendeleze juhudi ya kulima. Na kulima, mimi hapa mwenzenu, nia yangu ni function ya growth ni production. Sasa haiwezekani, lazima tuwaelimishe watu wetu. Kama mwaka huu umelima eka moja, mwaka kesho iwe eka mbili, mwaka kesho kutwa iwe eka tatu. Maskini wa watu wa Singida. Lakini kama mtu analima nusu eka, mnaona sawa? Hapana. Mimi nataka tuongeze juhudi, tuongeze eneo la kulima, sababu eneo la kulima lipo. Siwachagulii mlime nini. Kama unalima mahindi, ongeza idadi ya maeneo ya kulima. Unalima vitunguu, ongeza acreage za kulima vitunguu. Unalima dengu, ongeza eneo la kulima dengu. Unalima pamba, ongeza eneo. Unalima alizeti, ongeza eneo. Kwa kufanya hivyo, tutapata chakula cha kutosheleza wenyewe, tutaweza kuuza na tutaondoa umaskini wa watu wetu. Kwa hiyo naomba wenzangu tushirikiane sana kwenye hili la kilimo. Kwangu mimi ni jambo ambalo naliona lazima tulifanye. Nashukuru mwaka huu tumeongeza eneo. Habari nilionayo na ambayo ni njema katika mikoa ya Tanzania, nadhani sisi tumekuwa wa pili kwa kuongeza eneo la kulima mwaka huu baada ya Morogoro. So niwaombeni tuongeze juhudi tufanye hizi kazi.